Kituo cha gari moshi cha Mfano kilikuwa kimejaa watu sisisi. Elina alipowatazama watu hao aliwaona kama sisimizi. Japo hii haikuwa mara yake ya kwanza kupitia mjini. Alikuwa hajawahi kuona idadi kubwa hivyo ya watu. Aliona mlolongo mrefu wa watu waliopiga foleni kukata tikiti za kusafiri. Alishangaa kwa nini watu hao hawakukata tikiti kupitia kwenye mtandao. Katika kituo hiki cha gari moshi, kanuni za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona zilifuatwa na kila mmoja. Si kama ilivyokuwa huko kijijini kwao ambapo mara moja moja alikutana na watu ambao hawakuzingatia. Kila alipotazama kwenye kituo hiki aliwaona watu wamevalia barakoa. Wengine walikuwa wamevalia hata barakoa mbili. Hata sehemu mbalimbali za kituo hiki zilikuwa zimeandikwa hakuna huduma bila barakoa. Kulikuwa na sehemu mbalimbali zilizokuwa na kamba za kukunja mikono. Kadhalika, kwenye ukumbi wa kungoja gari moshi kulikuwa na vitakasa mikono. Mtu alihitajika kutakasa mikono yake kabla ya kuketi. Hata katika vidirisha vya kukatia tikiti kulikuwa na mashine ambayo mtu alibonyeza na kujitakasia mikono. Elina aliandamana na shangazi yake hadi mahali pa kungojea gari moshi. Shangazi alimwachia aketi kisha akaenda tena kwa yule bwana ambaye alikuwa akiendesha gari waliokuja nalo. Baadaye shangazi alirudi na kuketi alipokuwa Elina. Wawili hawa hawakuwa na mengi ya kuzungumza. Yamkini walikuwa wameyasema yote kule ambapo walikuwa wametoka. Lililobaki lilikuwa kutenda kulingana na maagano yao. Ukumbi wa kungojea gari moshi sasa ulianza kujaa zaidi. Watu waliokuwa wamepiga foleni kukata tikiti waliendelea na kuketi. Kwa sababu ya kanuni za afya kuhusu ugonjwa wa korona, kila msafiri alikaa mbali wa mita 1.5 kutoka kwa mwingine. Ukumbi ulikuwa kimya, kinyume na hali ilivyokuwa kipindi cha kabla ya kuzuka kwa ugonjwa huo. Si kwamba watu hawakuwa wanazungumza, walizungumza, lakini barakoa walizovalia kuanzia kwenye pua hadi juu ya koo zilipunguza kiwango cha sauti. Isitoshe, baadhi ya watu waliamua wasizungumze kwa kuziona barakoa hizo kuwa kigumizi, au kwa kuchelea kwamba hata kuzungumza huenda kungesababisha kuenea zaidi kwa ugonjwa huo hatari. Elina alifurahia nidhamu ambayo ilidhihirishwa na watu tangu kuzuka kwa ugonjwa huo. Hakika, kufuata kanuni za afya kulipunguza sana kuambukizwa kwa magonjwa mengine kama vile mafua na kipindupindu. Hata Elina alipokuwa akiwazia haya, alijiambia kwamba hakuweza kukumbuka mara ya mwisho alipopatwa na mafua. Hata homa ya kunguru ilikuwa imeadimika kwake kama wali wa jana. Sauti ya mtangazaji ilisikika. Elina aling'amua kwamba sauti hiyo ilikuwa imerekodiwa. Alitoka kwenye kifaa fulani ama kwenye kinasa sauti kilichokuwa humo ndani ya stesheni. Sauti ilitangaza kwamba abiria waliokuwa wanasafiri hadi mji wa matarajio kwa gari moshi nambari 658793 ambalo lilitarajiwa kuondoka saa 8:30 walihitajika kungojea kwenye mlango nambari 32 ili kuanza kuabiri. Moyo wa Elina ulikunjuka ghafla, mwili ulianza kutetemeka. Kwa mara ya kwanza alianza kuogopa. Si kwamba Elina alikuwa mwoga maishani, la hasha. Elina alikuwa miongoni mwa vijana jasiri ambao walimu wake wa shule ya msingi waliwahi kukutana nao. Lina aliona mabadiliko hayo kijijini mwa Elina. Alitaka kumshika begani, lakini ghafla Elina alibadilika tena na kuvaa tabasamu. Elina alikishika kidali chake kana kwamba anaungukia moto wa kitambo. Elina, hii ni safari ambayo sharti uifunge. Binafsi ulikubali kuingia juhudi za hata kukufundisha. Mama yako alikuwa amekupa nafasi ya kugharimia. Wewe mwenyewe ulikubali kwamba ulikuwa umeyavalia njuga yatakayokukuta. Una nini hofu? Elina alijisemea huku ametulia kitini akingoja ishara ya shangazi yake. Hatimaye, Elina na shangazi waliingia kwenye chombo hiki. Kilikuwa chombo kirefu ajabu kwa wingi wa mabogi. Elina alimsubiri dereva wa chombo hiki kuweza kuvuta mabehewa hayo yote yaliyojaa na kukatika abiria. Alitamani kuwa na ujuzi kama huo. Hakika, alijisemea kwamba asingekuwa jamii yake ambayo ilikuwa inamjengea taaluma kama jinsi watoto wa shule. Angesoma na kuendesha gari moshi akikamilisha elimu yake ya shule ya upili. Kwa kweli, alikuwa hapa hapa akijiambia kuwa anaweza kuzeeka. Hata akiwa ndiye atakayekuwa msichana wa kwanza kuendesha gari moshi, atakuwa kielelezo kwa wasichana wengine wenye nia kama yake. Shangazi alikuwa amekata tikiti ya kusafiria katika daraja ya kwanza. Elina alisikia shangazi akisema kwamba daraja hili ni kama ile business class kwenye ndege. Hayo, hata hivyo, hayakumshughulisha Elina. Alikuwa tayari amesakura kwenye mtandao na kugundua kwamba tofauti iliyokuwepo kati ya kitengo hiki kilikuwa ndogo mno. Elina alikuwa ametegemea kiti kilichokuwa kwenye dirisha. Aliketi na kuufunga mkanda wa usalama. Shangazi yake aliketi nyuma yake kana kwamba aliogopa kwamba Elina angetoka kwa gari moshi likianza safari na kupitia kituo chake mchana. Dereva wa gari moshi alitia injini mwendo saa 8:30 juu ya alama. Kule kwenye dirisha Elina aliona chombo hiki kikianza safari polepole na hatimaye kukaza mwendo. Kwa hakika alikipenda chombo chenyewe. Hiki hakikuwa kama yale magari moshi ya kawaida ambayo yalienda kwa mwendo wa konokono. Elina alikuwa ameambiwa kwamba hiki kilikuwa ndio kisasa. Walitarajia kuwasili katika mji wa matarajio baada ya saa 5. Hili lilimtuliza Elina kidogo. Aliona safari ilikuwa fupi kuliko ile ya basi ambayo ilifikia inachukua saa 7 au 8.
Sauti ya mhudumu ilisikika kupitia kwenye kifaa fulani cha dijitali. Iliwatangazia kwamba chombo kilikuwa kimeng'oa nanga. Iliwaeleza kuhusu urefu wa safari yao.
Iliwatangazia wanapoweza kupata vyumba vya kwenda haja. Iliwatangazia pia saa ambayo walitarajiwa kufika kule walikokuwa wanaenda. Sauti ya mhudumu huyo ilimtia Elina matumaini zaidi. Alikuwa na hamu ya kufika kwenye mji wa matarajio. Alikuwa amesoma mtandaoni kuhusu mji huo. Hivi majuzi alikuwa akisoma kwenye mtandao kuhusu mali asili inayopatikana katika mji huo.
Mji huu ulizungukwa na bahari yenye maji ya chumvi na wanyama mbalimbali wa porini. Ulibarikiwa kuwa na fuo zenye mchanga unaovutia watalii, minazi mirefu ya kuvutia na mikorosho. Alitumaini kuwa angepata muda wa kujionea haya yote, pengine mwishoni mwa juma. Gari moshi lilitafuna masafa kama muda mitatu. Kutanabahi, walikuwa wamelipita daraja la mto wa Tumaini. Huu ndio uliokuwa mto mkubwa zaidi katika eneo hili. Maji mengi chini, hata yale yaliyokuwa wakitumia akina shangazi yalitoka humu. Kilichomvutia Elina zaidi kuhusu mto huu ni kwamba binadamu hakuwa ameingia. Hakuwaona watu wakifulia nguo na kuogea kwenye kingo za mto huo kama ilivyokuwa desturi ya baadhi ya watu huko nyuma. Haikosi haya yana wavuvi ambao wanajitayarishia shughuli za uvuvi. Elina alijisemea. Elina alitazama mto huo hadi alipopotea kwenye upeo wa macho yake. Alifungua mkanda kwa usalama na kusimama ili angalau apate kujinyoosha. Elina alikuwa amejifunza kutoketi kwa muda mrefu sana. Hata alipokuwa akidurusu shuleni na nyumbani, alizoea kuinuka baada ya saa moja au mbili. Hapo alitembea kidogo na kuiruhusu dakika 20. Basi Elina alipoinuka kwenye kiti cha chombo hiki, alitembea hadi msalani kisha akarudi polepole. Alipofika alipokuwa ameketi shangazi yake, alimsikia akizungumza na mtu fulani kwa simu. Adabu njema haikumruhusu kusikiliza mazungumzo ya simu kuhusu upeo wa masikio. Hata hivyo, alipokuwa akiketi kwenye kiti chake, ni kama alisikia jambo fulani lilitaka kumhusu. Alipoketi alianza kujichezesha akilini mwake kama yale aliyokuwa amesikia shangazi akisema.
Ndiyo, tutakuwa hapo baada ya muda usiokuwa mrefu sana. Ni kama tumekamilisha zaidi ya nusu ya safari. La, hana neno. Ametulia hapo mbele alipoketi. Ameridhia kumsikia akimwambia mama yake. Elina alitaka kuyapima maneno ya shangazi yake, lakini moyo wake ulimkataza. Alitaka kuifurahia safari yake. Alikuwa na mengi ya kujifunza kuhusu mandhari mbalimbali ya nchi yake. Sasa alikuwa anatazamana na nyika pana. Aliona nyasi nyingi na miti midogo midogo. Mara moja moja aliona wanyama kama vile paa, ndezi na kuro. Alitamani kwamba reli hii ingepita kwenye msitu angejionea miti mikubwa ya aina mbalimbali. Hata hivyo, alitosheka kwamba alipata fursa ya kufurahia aina mbalimbali za utajiri wa nchi yake. Alipokuwa akiangalia mandhari ya huko nje, mhudumu alikuja alipokuwa. Alimwomba achague sharubati na vitafunio. Alichagua juisi ya machungwa na biskuti zilizokuwa kwenye pakiti ndogo. Kiasi cha mhudumu huyo hakikuwa na aina ya vyakula alivyopenda. Sijui kwa nini hawaleti matunda, alisema Elina kimoyomoyo. Vyakula hivi wanavyotupa hapa vinaweza kudhuru afya zetu, aliongezea Elina. Hata hivyo, Elina alijua kwamba yeye alikuwa msafiri na mara zote msafiri ni kafiri. Alimshukuru mhudumu. Alikunywa juisi yake polepole huku akiangalia glasi ambayo ilitiririka kinywaji hiki kana kwamba anaiuliza maswali fulani. Moyoni alijionea mwenye bahati kuliko wasafiri wenzake katika vitengo vingine vya chombo hiki ambao huenda walilazimika kujinunulia chai ya mkanda. Alipomaliza juisi yake, aliendelea kutazama nje. Wakati mwingine aliyapiga picha mandhari mbalimbali kwa kutumia kamera ya simu yake. Alisema kuwa angezihifadhi picha hizo na kuwaonyesha ndugu zake atakaporudi kwao. Alijiambia pia kwamba angemwonyesha mama yake picha hizo. Baada ya muda ambao Elina asingeweza kukadiria, walifika kwenye kituo cha gari moshi cha Buli. Elina alidhani kwamba dude hili lingesimama hapa, angalau alinganishe kituo hiki na kile cha Tundama. Hata hivyo, gari moshi lilipita moja kwa moja. Alikuwa ameambiwa kwamba hili lilikuwa express. Injini ikianzishwa mjini Tundamao ilikuwa inazimiwa kwenye kituo cha gari moshi cha Horini huko mji wa matarajio. Walipokipita kituo hiki, Elina alijua kwamba hawakuwa mbali sana na mwisho wa safari yao. Alikuwa ameyaona haya kwenye ile ramani ya mtandaoni. Alifungua kishubaka kilichokuwa juu ya kiti chake. Alitoa mkoba wake. Alichukua kile kitabu, Nani Atakayelia Utakapokufa, alichokuwa amehifadhi humo na kuanza kusoma sura alizozipenda zaidi. Alikisoma kitabu hicho hadi pale aliposikia sauti ikitoka kwenye kile kifaa tena. Sauti iliwaarifu kwamba walikuwa karibu kutia nanga kwenye kituo cha gari moshi cha Horini. Iliwaelekeza abiria kuwa wasitumie msala tena. Pia sauti ilitangaza kwamba pangekuwa na gari moshi la kuwapeleka abiria kwenye kituo cha Paukamba katikati mwa mji wa matarajio. Ilisema kwamba huduma hiyo isingetozwa malipo yoyote. Baada ya safari ya takriban saa 5:15, gari moshi kwa jina Matarajio Express lilifika kwa kituo cha gari moshi cha Horini. Safari ilifika ukingoni. Sauti za kufunguka kwa mikanda ya usalama zilianza kusikika. Abiria walianza kushuka, kila mmoja akiwa na matarajio yake. Shangazi Dina alitarajia kwamba aliyopanga yangetimia. Aliomba kwamba isije ikawa palitokea shiriku mtu akawaambia watawala kwamba hakuwa amempeleka Elina kwenye shule ya upili ya Kileleni kama alivyokuwa amewafanya wengine waamini. Japo alikuwa mweledi katika kazi aliyofanya, mara zote alichelea kukabiliana na mkono mrefu wa serikali. Alikuwa amefanikiwa kujificha miaka yote hiyo. Alikuwa na hamu ya kumfikisha Elina salama alipokuwa amepanga kupeleka. Hakutaka kiburi kimvunjikie mlangoni. Kwa upande mwingine, Elina alikuwa na matarajio ya kumpata mwajiri bora. Alimwomba Mola amsaidie kukutana na mwajiri mwenye huruma, anayetambua shida za wanyonge, anayeelewa umuhimu wa elimu na atakayeelewa matamanio yake. Aliomba majaliwa amkutanishe na mtu anayeweza kumwonyesha alipokuwa baba yake. Bila shaka,
Elina na baba yake walikuwa na mengi ya kuzungumzia. Huko nje ya gari moshi, hewa yenye hari ilimpiga Elina kwenye pua yake. Pumzi zilimtoka kutokana na lile joto kali lenye unyevunyevu. Hii ndiyo iliyokuwa mara yake ya kwanza kuwa katika mazingira ya aina hii. Mama yake alikuwa amemwonya kwamba mji wa matarajio huwa na joto kali katika msimu huu. Alikuwa pia amesoma katika mtandao kuhusu hali ya anga ya mji huu. Elina alimtazama shangazi yake na kuona kwamba yeye hakuwa na tatizo lolote. Alipita baina ya maduka na vibanda vya kuuzia bidhaa mbalimbali. Kwenye baadhi ya vibanda kuliuzwa viazi vya kukaanga kwa moto. Pia kulikuwa na wachuuzi ambao waliuza samaki ambao hawakuwa wamepikwa na wengine waliopikiwa hapo hapo mtaani. Kulikuwa na wengine waliouza vipande vya matunda mbalimbali kama vile matikiti maji, mapapai na mananasi. Alimradi sehemu hii ilisheheni mpaka na nusu. Elina hakuiona hali hii kuwa tofauti na ya baadhi ya miji midogo midogo na masoko huko kwao alikotoka. Kutoka kule nyuma alikokuwa, Elina alimuona shangazi akiashiria gari fulani kubwa kuegesha mahali fulani. Alishangaa kuona kwamba gari hilo lilifanana kama na maziwa na lile lililowaleta kwenye kituo cha gari moshi cha Tundama. Laiti Elina angekumbuka nambari ya usajili wa gari lililowaleta huko Tundama. Bwana aliyekuwa akiliendesha gari hilo alitoka. Elina hakumuona vyema. Hakuona haja ya kumtazama kwa makini kwani alikuwa mgeni wa shangazi yake. Bwana huyo alimfungulia Elina mlango wa nyuma wa gari. Dina alimshika Elina begani. "Karibu mwanangu, ingia," Dina alimwambia Elina huku akijiunga na yule bwana kwenye kiti cha mbele.